Baada ya kungoja kwa muda wa miaka 40, takriban familia 8,000 za wakulima wa kundi la Utheri wa Lari zinatarajiwa kurejea mashambani mwao baada ya mahakama ya ardhi na mazingira kaunti ya Nakuru kutoa uamuzi kuwa kikundi hiki ndicho kina hati miliki za shamba la ekari 22,000 eneo la Mai Mahiu huko Naivasha. Wakulima hao wanasema mzozo wa shamba hilo ulianza mnamo mwaka 1992 walipofurushwa kutoka eneo hilo na jamii jirani ya wafugaji kulipotokea ghasia za kijamii baada ya uchaguzi mkuu. Uongozi wa kikundi hicho unasema licha ya uamuzi wa mahakama, jamii jirani ya wafugaji ilikaidi amri ya kuondoka kwenye shamba hilo na kuendelea kukalia ardhi yao pamoja na kufanya shughuli za ufugaji katika shamba hilo. Wakizungumza wakati wa mkutano wa kwanza wa wanachama baada ya uamuzi wa mahakama, wakulima hao waliirai Wizara ya Usalama wa Ndani kuwaimarishia usalama wanapojitayarisha kutoa shamba lao wakati wowote.
Tumeona mahali kwingi Elgeyo Marakwet, tumeona Baringo, tumeona Laikipia, kila mahali ni hivyo hivyo hapa Utheri wa Lari. Na kila mtu akiingia kujaribu kulima shamba yake anafukuzwa na mikuki, na watu hao bado wanakaa huku kwa mashamba wakiwahangaisha.
The only people we are against are those criminal masqueraders pretending to be the owners of this land. Yet they have never produced any document to show ownership of this land.
Sasa mama mzee, na sijapata haki yangu. Tunaambiwa tugoje, tumegojea, kesi imeenda kotini na sasa hakuna kesi. Sasa mimi nauliza serikali yetu ituruhusu tuingie hapa juu sasa hakuna kesi iko hapo, na sisi tunamiliki hii shamba kwa halali.